Potea.
Mm.
Katika katiba tunasema all sovereign power belongs to the people.
Mm.
Hii sovereign power tunaidelegate through elections, we get representatives wanaenda wanatufanyia kazi.
Mm.
Na wasipofanya kazi tuko na ile option ya kuwa recall. Tuko na option ya kuwa hold accountable. Tuko na option ya kuwaambia hapa unacheza, hapa unafanya nini. So niko na mambo matatu nataka kusema.
Mhm.
Kwa sasa katiba yetu inamruhusu, remember, hata kama ni jaji mkuu kuandikwa kazi, bado utafanya ifanyishwe interview na JSC. Jina zenu zipelekwe parliament ufanyiwe vetting.
Naam.
Ukitoka vetting ndio president aweze kuchagua kwa yule ambaye anaona ajenda zake anaweza kufanya kazi pamoja naye na ambaye anaweza peleka ajenda za Kenya ziende mbele.
Mbele. Mhm.
Naam, sasa kwa sasa hatuwezi anza kusema, imagine tukianza kupiga kura za our representatives. Hatuta tukuja tupige kura sijui za IG, tupige kura tena sijui za jaji mkuu. It is going to be very expensive for us as a Kenyan people. And that is why tunaambiwa kila mara ikifika wakati wa kupiga kura, piga kura, lakini uliza nampigia nani? Ana tabia yake iko vipi? Maadili yake yako vipi? In the event that akikosa, then what? So hii ndio mara ya kwanza nimeona kabisa Wakenya wako serious. Baada ya maandamano ilikuwa we will recall you. Na watu kweli, upigia mjumbe wako simu mwambie asipitishe finance bill.
Mhm.
That is what sisi kama Wakenya, those are the mechanisms tunapaswa kutumia kuwa hold accountable to make sure they do the job. For a very long time in our country tumekuwa tukipigia watu kura, then tunakuja kukumbukana mwaka wa 4.
Yeah.
Akijua kipindi cha lala salama kinakuja, sasa ndio unaanza kuona maendeleo.
Mhm.
Hiyo siku barabara inatengenezwa, mahospitali inaliwa, shule, social media inajaa, ukipita kila mahali, hata Facebook yako ni campaign platform.
Barabara, shule zinapakwa rangi.
Naam.
So and it has to start from us. We have to start holding people accountable from the point of the moment wanaanza campaign.
Mhm.
Unaona hata vijana walisema, baba ukicheza we will lobby against you, because you have to be held accountable as a responsible Kenyan political leader in this country.
Leader.
So it starts from there. Na Gen Z wametuonyesha vizuri. Wanasema umekataa kufanya kazi, tumekuambia, tumekuambia, tumekuambia usikii, sisi hatutaenda the long way ya court, sisi tutafuata procedure. Procedure si ni hivi na hivi. Na unaona hata saizi for example ukiangalia the amount of public participation inaendelea kwa hizi mabills zinapita parliament. Kama uko pale X, kama uko pale Facebook, kama uko pale Instagram, the amount of campaigns that watu wa vijana wanasukumana waende public participation. Andika email, ambiana opinion yako about hiyo sheria. Vitu kama hizo is what is supposed to take us to the next level.
Okay. Kuna hapo hapo anasema asalamu alaikum, napongeza kipindi.
Naam.
Alafu anauliza hii katiba haina vipengee vya kujitetea ukihujumiwa na yeyote, kwamba iko just one sided?
Naam. Inayo. Hapana, inayo.
Mhm.
Kumbuka Bill of Rights chapter 4.
Is there a way mimi naweza, sawa, tumezungumza kuhusiana na recalling a leader.
Yes.
But for example nimeona leader wangu alitumia shilingi samani bilioni kadhaa akaharibu.
Yeah. Naam. Naam.
Nitampeleka wapi huyu?
Kuna vitu tatu.
Mhm.
Ofisi ya Ombudsman tuliongelea hata last time.
Mhm. Ndio.
Andika barua, lalamika, watafanya investigation, hata tumeiona ikifanya kazi wakati watu walikuwa wanaenda Olympics.
Mhm.
Ababu Namwamba wakati alikuwa waziri, aliambiwa publish that list.
Mhm.
Watu wa Kenya waliandika barua, wakaandika kadi, kadi kamwandikia, akapeana directive akasema publish the list.
Mhm.
Watu ambao wanaenda because our constitution demands for transparency.
Olympics.
You can actually give it.
Aha.
So you can do ombudsman. You can sue the government.
Mhm.
Remember chapter Bill of Rights. Na mimi ningependa sana Wakenya sisi hiyo ni Biblia, tukubali tukatae, katiba ni yetu, ni Biblia yetu, ni Qur'an yetu, lazima tuisome.
Mhm. Mhm. Ndio.
So chapter 4 ukisoma from article 21 inasema any Kenyan, Mkenya yeyote anaweza tembelea koti alete kesi yoyote.
Mhm.
For example, for me it would be interesting kuona, for example, in the next few months or weeks hizi reports ambazo Morara amekuwa akihold government accountable, ikikuwa presented, ikuwe verified.
Accountable.
Kumbuka as much as daktari anasema EAC haina meno, IPOA haina meno, kumbuka you cannot, ukiwa huo upande huwezi peleka kesi kotini ama huwezi hold mtu accountable bila credible information, credible evidence.
Mhm. Mhm. Bila ushahidi. Ndio. Evidence, yeah.
Lazima hiyo evidence iconfirmiwe from end to end. Most of the time these individuals walk free because the evidence is not watertight.
Na ndio hapo ambapo tulikuwa tunazungumza kwamba kuna baadhi ya watu wametumia hiyo katiba, wanajua mimi nikikula hapa nitafunga na hapa.
Na sasa, naam. Utafunga na hapa. Naam.
Wametumia the same same constitution. That's why tumeangalia magavana wangapi ambao pesa pengine wametuhumiwa kwa kuiba pesa fulani ama kiasi fulani cha fedha, lakini mwisho wa siku there is no evidence ya kuimplicate kwamba wamepatikana na hatia.
Naam. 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 Na ndiposa nikasema the level of investigation that is there is important.
Naam.
Auditor General amekuja kwa news leo amesema shilingi bilioni 3 kwa mfano zimepotea kutoka kwa ofisi fulani. Yeye amepublish report yake, amesema mimi nilifanya hivi na hivi. That is part of evidence. Then it goes back, approvals ilikuwa inatokea kwa nani? The investigation bit has to be very watertight for it to be so credible. And trust you me, ile siku tuta hold to one top person in this country accountable, ndio tutaanza kubadilisha nchi.
Itatokea kweli?
Itafanyika.
Inaweza, hakuna lisilowezekana.
Inaweza. Inaweza.
Una imani daktari?
Nina imani.
Daktari, una imani?
Kwa mnyonge ndugu yangu.
Mbona unaitikia hivyo?
Tusema hivyo kwa sababu inabidi. Mimi nina swali moja rahisi sana la kuuliza
Naam. Naam.
Ndio.
tukiwa wanne hapa studio na yule msikilizaji labda. Majenzi walisema nini? Kwamba jana iwe ni holiday.
Holiday.
Je,
Katiba Day.
imefika wakati wa kuweza kuipatia nguvu hii katiba na kuipatia sikukuu yake? Unaelewa?
Ndio.
Una support kwamba serikali sasa iamue, kwa sababu katiba hii tumekuwa nayo na tunaona baadhi ya kuna viongozi kadhaa wanakiuka hii katiba, tuipe siku yake iwe ni katiba day.
Naam.
Unaelewa?
Sana.
Tumeona kuna sikukuu nyingi ambazo hazi make sense katika hii Kenya yetu. Unaona? Sikukuu ambayo ina make sense sana ni mazingira day, labda pengine siku ya kupanda miti.
Watu wapanda miti.
Tunaona kweli wa Kenya wanapanda miti, hiyo inaeleweka.
Na miti inapandwa si mchezo.
Na hii katiba ikipewa siku yake,
Siku hii
Naam.
ina maana kwamba tukisema kila baada ya miaka 5 ama miaka 3 tunasema ni katiba day, ni kuipatia nguvu Lakini serikali haiko tayari.
nguvu katiba.
Unaelewa? Kwa sababu hii ni kama chapati katiba. Yes, inapikwa hivi, igeuzwe hivi. Unaelewa? Ushapata?
Sana.
Ndio na kila anayeingia, kila atakayeingia kwenye mamlaka, hii katiba anaona si kitu. Unaelewa? Sisi ndio tunajua kuna katiba.
Ndio.
Unaposhikwa wewe ndio utajua kuna katiba.
Kuna katiba.
Lakini atakayekuhukumu katiba kwake si kitu. Hii ndio mahali tumefika sasa. Unaona? Nchi ngapi ziko na katiba?
Kila nchi ina katiba.
Iko na katiba. Si Sudani kuna katiba? Mbona kuna mvurugano?
Alafu unajua umetaja ukishikwa wewe. Hebu shikwa na askari umwambie I know my rights.
Mwambie hivyo. I know my rights, I know my rights. Makofi. Pa, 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 pa. Unaelewa? So it means you know your rights kwenye kofi. Unaelewa?
No, But daktari, I think the way of expression pia ni muhimu sana.
Hii ni problem.
Mimi nimesha mara nyingi tu sana nishashikwa. Yani siku askari tu anakuita hivi anakuambia njoo hapa, ukienda tu pale ukijieleza tu. Na nilikuwa sikubeba ID. Akataka kitambulisho, nikamwambia sina sikubeba kitambulisho, kiko nyumbani. Lakini uzuri nikamwambia nyumbani ni hapa, tunaweza tuende nikuonyeshe, alafu uende zako na mimi niingie nyumbani. Akasema kwa nini unatembea bila ya ID? Nikamwambia kwa sababu hakuna mahali nimeambiwa nitembee na ID. Hakuna mahali hiyo katika katiba kabisa. Kwa hivyo akanitizama akajua akaniambia kijana, wewe wakati mwingine beba kitambulisho ni muhimu sana. Nikamwambia sawa, umenikumbusha, na wakati mwingine nitatembea nayo.
Sasa ndo kuna watu nakwambia kati ya katiba na kizungu. Unasikia? Katiba kizungu.
Katiba na kizungu.
Na kizungu.
Polisi anaogopa kizungu
Kuliko katiba.
kabisa.
Haya.
Ushaelewa? Hiyo ni kweli ndugu yangu. Majenzisi walikuwa wakisomesha pale. You officer, please, please leave me alone because you know that. Okay, nenda, nenda. Okay, because you know that. Hata kama msamaha. Unaona? Hii ni kitu ambayo iko ndugu yangu. Lakini ukianza kumwambia, oh, wajua ofisa, mimi jana kofi kofi, unapigwa makofi. Unaona? Hii ni tatizo kubwa na hii Afrika usipojichunga, nakwambia kweli ndugu yangu, anazungumza peupe. Unaona?
Na kwa vile umetembea wewe unayajua mengi sana.
Nimetembea nchi nyingi ndugu yangu mimi bila kutumia nauli bro. Unaona? Remote tunatumia. Unaona? Sasa hii ukipata sasa hivi ninavyokuambia, Watanzania Watanzania, upende ukatae, wametupiku kwa vitu kadhaa.
Yeah. Ndio.
Ushaelewa? Wako na katiba lakini wametushinda na vitu kadhaa. Mbali na yale wako nayo kule, lakini wao wanaamini katiba yao zaidi. Unaelewa?
Very true.
Mtanzania anaamini katiba yake sana ndugu yangu kuliko hapa Kenya.
sana
Unaelewa? Njoo katika miundo misingi ya sasa wanaoshughulikia. Unaona? Ufisadi upo. Lakini hivi ninavyokuambia wako na treni bora zaidi kutuliko sisi.
Ni kweli.
Ushaelewa? Treni yao sasa hizi bro ni ya stima ndugu yangu inaenda. Sisi hatu tuko na locomotive. Haya, njoo pale pale tena uangalie. Katika viwanja vyao vya mpira
si locomotive bana, tuna ya diesel. Ya diesel bana.
Angalia nikwambie, katika viwanja vyao vya mpira.
Hapo hata usiseme.
Ufisadi upo.
Usiseme dauta hiyo.
Lakini viwanja vyao ni viwanja vya kueleweka.
Daktari ruka. Ruka hiyo.
Unaelewa?
Ruka hiyo.
Njoo katika ile kushabikia, wananchi wanashabikia timu zao.
Yanga na Simba.
Unaelewa? Utasikia leo kuna kampuni ya KCC kwa mfano imechukua staff wake na watu wake wanakwenda angalia mpira. Kampuni ya sijui ya magodoro imechukua, yani kila kampuni inabeba watu inapeleka kuangalia mpira, inashabikia.
Hapa juzi nilikuwa uwanja wa Ulinzi Sports Complex.
Polisi watupu wanaangalia mpira.
Watu hawako, yani ile timu pinzani ndio mashabiki wamejaa. Mpaka nikawauliza wale, nyinyi wanajeshi Ulinzi Stars wanacheza hapa, wanachezewa kama watoto wadogo. Uwanja wao ndio wenyeji, lakini wale wageni ndio wamekuwa wenyeji. Maana wamejaza ile sehemu yao.
Wananchi wamechoka. Wamechoka ndugu yangu.
Tuwapatie wasikilizaji nafasi. Tuwapatie wasikilizaji nafasi, nambari zetu za simu 0727444454 ama 073864 888.
We are very far From far.
IQRA FM, halo.